Taarifa za Jangdo amekwisha kuzipata polisi haraka sana na white chap. Team manager Kang, namba ya simu yake imezimwa sasa hivi. Jangdo simu yake imezimwa.
정도일이 담당했던 사건 중에 마지막으로 속기 해석을
Sasa wanafuatilia ni wapi anakoishi. Wakati huo ndio Jangdo mwenyewe ana picha za watu wengi, yani hizo picha ni watu ambao tayari alikwisha ua. Sasa leo ana picha ya mtu mwingine ambaye anatakiwa kufa. Hani hakunaga mtu wa kumzuia. Neno lake ni lile lile tu, sheria ni kama maji na haki lazima ifuate mkondo. Kila mtu lazima afuate sheria, ni haki ya kila mtu kufuata sheria, haijalishi ni nani. Kampaki mtu mwingine ambaye leo pia anatakiwa kuuawa, maana huyo naye amevunja sheria. Polisi wanakuja. Jangdo naye anatoka kwa upande mwingine. Wakati polisi wanakuja kwake, kazima simu kila kitu, kafunga na mlango wake, anatoka na kwenda upande mwingine, kuna mtu anatakiwa kuuawa. Shenzi. Polisi wanafika tu chap. Kashatokea na mlango wa nyuma. Anakwenda kazi. Yaani ya stop kazi, no kuacha kazi. Nyie polisi mtafuteni, lakini bado anachapa kazi. Anaamini sheria zaidi. Haya. Polisi wameshafika haraka haraka. Funga mlango John Donyo, sisi polisi. Jidong, fungua mlango. Gonga mlango, mlango ufunguki. Wengine wakazunguka nyuma. Polisi wakaamua vunje waingie hivyo hivyo. Basi wamezama ndani. Wanakuta nyumba nyeupe. Kuna vitu tu, lakini jamaa ashatembea mbele siku mingi sana. Kasha sepa. Sasa ni kuchunguza chumba chake zaidi, huenda wanaweza kupata mengineyo.
밖에서 들어오는 소리를 막으려고 한 걸까요?
정도일은 법정에 앉아 매일같이 속기를 반복했어.
Kwa Jang Dojong anafahamu mambo, je, wanamuita Jodong anafahamu mambo mengi sana kuhusu mahakama na amekuwa akitunza kumbukumbu mbalimbali.
멈추.
Sasa pia lazima ufuatilie na historia yake.
저도
Maana mtu hawezi fanya kitu bila sababu, lazima kuna sababu. Nini kinamfanya afanye hivi? Lazima wajue.
겠죠. 귀에 박은 부싯돌 칼의 의미도 바로 이거였군요.
자신이 당한 고통을 그대로 피해자들에게 되갚아준 거겠죠.
칼의 의미도 바로 이거였군요.
Bado haikutosha, kazidi kufanya uchunguzi zaidi huku ndani.
그대로 피해준 거겠죠.
Hatua kwa hatua anajaribu kucheki vitu mbalimbali. Ulikuta dirisha hilo ameliziba kabisa. Sababu za yeye kuwa nini? Bado kumkamata atamkamata, hawezi kwenda mahali. Binti akawapa taarifa, anasema nimefuatilia habari ya Jong Dojong. Wazazi wake aliwahi kuuawa muda mrefu uliopita na mtu mmoja alikuwa anaitwa Jong Sab.
이제 정도일 본인이
Tupe taarifa za Jangdo binafsi za maisha yake. Wakati wa polisi bado wanazidi kuchunguza kona zote katika nyumba hii. Kuna picha moja inaonekana hapa. Hii ni picha moja tu, yani nyumba nzima kuna picha hii tu peke yake. Lakini mwingine alikuja na certificate in insurance, bima ya maisha ya wazazi wake, na bado jamaa hajaenda kuchukua mafao bado.
부모님 않았네요.
어.
Sasa wanasema pia tumefuatilia, kuna rekodi moja.
아버지
Jondojong baba yake alikuwa ni profesa, alikuwa akifundisha katika ofisi katika chuo kimoja wakati fulani. Kuna kijana mmoja aliweza kuwa wanafunzi wengi, na miongoni mwa watu waliokufa alikuwa ni babake na kijana Jong Dujong. Muda Jong wanamuita Jangdu, muda mrefu kidogo uliopita. Umeona eh? Sasa hii ni historia inasomwa sasa matukio. Bwana yani baada ya kumpiga mzee visu akaona hajafa, akachukua na kamba akaamua kumnyonga kabisa kummalizia. Na wakati ule Chalina alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wanafundishwa katika hicho chuo na babake alikuwa ni profesa. Anakumbuka alishuhudia mtu akimuua babake live. Huku ndiko mwanzo wa kuasirika kwa huyu jamaa wanamuita Jong Dong.
당시
Anasema mtu anamuita Kweng Sap. Alipopelekwa mahakamani, alipopimwa aligundua kwamba damu yake ilikuwa ni mlevi, yani alifanya ile tukio akiwa ni mlevi.
주장 받았어요.
Kwa sababu alikuwa ni mlevi, akapelekwa mahakamani, badala ya kuhukumiwa miaka 10, akahukumiwa miaka 7, eti mitatu, kwa sababu alikuwa ni mlevi. Na baada ya muda yule mtu alikuja kuachiliwa kutoka jela na sasa anafanya shughuli za kimisionari katika nchi nyingine. Umeona sasa eh? Kwa hichi kitendo cha mahakama kuu, mtu ameuawa alafu wanasema ni pombe na vitu vingine.
Basi hilo swala limeundwa. Maana jamaa amevunja misalaba na vitu vingine pia, akawa na imani kabisa. Mtu amefanya unyama kama bado anaendelea kufanya masuala ya missionary missions, yani missions maana yake watu wanahusika na masuala ya kueneza Injili.
그 사람이
Katika hichi chumba pia walikuta visu sasa ambavyo jamaa alikuwa anavitumia. Kiua mtu anamtoboa nao anamtoboa na chuma kwenye sikio. Walivikuta vingi tu. Na listi iko pale. Wakapekua pekua ndani kila kitu. Wakakuta na keyboard moja ya kisasa zaidi ambaye mara nyingi jamaa alikuwa anapenda kuitumiaga. Ndio maana vidole vyake saa zote vinacheza cheza namna hii. Ni mtu ambaye amefanya kazi ya kucheza na keyboard kwa muda mrefu. Yaani hata akifunga macho na kuandikia maandishi tu bila shida.
피아노
Ameshazoea ni keyboard jinsi ilivyokaa.
속기사에 따라서
Yaani keyboard ya kompyuta.
에서 속기를 하기도 해요.
Ni mtu ambaye alikuwa anatunza kumbukumbu nyingi za mahakama kwa muda mrefu, ina maana pia ana matukio mengi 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 ambaye anayafahamu, alikuwa akiyatunza pia. Ameathirika kuona unyama mkubwa ambao wanadamu wanautenda. Kwa hiyo mtu ameathiriwa, ndio maana anafanya mambo kama haya mpaka sasa hivi. Sasa mpaka sasa hivi hayupo na hajui mahali pa kumpata.
찾아봐야죠.
Ana matatizo ya ubongo. Kaathirika, ndio hivyo. Uhalifu wa akili. Katika kusearch zaidi huku ndani, pection kila mahali, hawajapata jibu bado pa kumpata mtu huyu.
이거 간추려봐.
정도일의 범죄 강도가 높아지고 있는 걸로 봐서 잔혹범죄 위주로 찾아야 할 것 같습니다.
최근 사건 순으로 보는 게 빠르지 않을까요?
정도일은 강박적인 신경증을 앓고 있어요. 이런 사람들은 다음 일을 시작할 때 처음으로 다시 돌아가죠.
Kwa watu kama wanahitajika kupata msaada mapema.
책 뒤에요.
Kuna taarifa zingine hizi, hebu tazama hii hapa.
저기 남아있어요.
Sasa hili ni faili lake ambalo wanatunza kumbukumbu mbalimbali. Walipopitia wakakuta document moja imeandikwa tarehe fulani pale, kama inaonyesha Jongdong alishajua kwamba tuko hapa.
만약 증거를 없애거나
Ina maana kama anajua tuko hapa, kuna namna amejiandaa kupoteza ushahidi wote. Lakini sio shida, ngoja.
그래서 좀 더 확인해 봐야겠습니다.
Wakampigia simu mtaalamu wa masuala ya kompyuta Nana.
뭘 하면 될?
Msema nikusaidia, nikamwambia hebu nifuatilie historia ya
해줘.
kesi za mauaji katika mahakama hii. Mei 21, Januari 10, 2009, Septemba 24 mwaka 2014.
2009년 1월 2010
잠깐!
Huyu jamaa akasema ngoja kwanza. Ngoja, kuna kitu nimekumbuka. Subiri kidogo. Nimekumbuka kitu.
사건 판결 날짜예요.
모두 몇 장이지?